Ninyi hawakuamini, ikabidi wamfuate wazazi wao, wakamfuata mama yake, wakamfuata baba yake. Wanauliza, kweli huyu ni mtoto wenu? Kweli ni yule yule aliyekuwa haoni? Wazazi wanaambia ni mtoto wetu, tulimzaa, ni kweli alikuwa kipofu lakini anaona. Hata sisi wenyewe tunastaajabu, anaona. Nachotaka kukwambia ni nini? Yesu aliwashangaza mpaka wazazi wa yule kijana. Kwa nini alifanya jambo ambalo hata wazazi wanashangaa, imekuwaje kuwaje jamani? Haya mambo ni vipi? Mbona hatuelewi? Tulizaa kipofu lakini sisi tunashangaa anaona. Mafarisayo wanamwambia imekuwaje? Hapana, mtu huyu huyu tunayemwona anapitaga pitaga kila siku, anahubiri hizo injili, anahubiri neno, ndio huyo huyo amemfanya aone. Wanaambia ni huyo huyo. Wakasema hapana, mtu huyu ni mwenye dhambi. Wanamfuata yule aliyeponywa. Kijana yule anamwambia hapana, mpe Mungu utukufu, usiseme Yesu ndiye amekuponya. Lakini nampenda huyu kijana. Akasema hapana, hamwezi mkanishawishi kusema hilo neno. Najua aliyeniponya, najua aliyenifungua. Unaniambiaje nisimkiri Yesu akati Yesu amehusika kunibadilisha? Hata ninyi mnashangaa kwa nini nisimkiri? Akasema hapana jamani, ni yeye huyo huyo ameniponya, ni huyo huyo Yesu amenibadilisha. Mtake msitake, Yesu ndiye amenibadilisha, Yesu ndiye amenifungua. Alafu tunaambiwa walipoendelea kumuuliza uliza yale maswali, wanamsonga songa. Nikapenda jibu la huyu kijana. Wanamwambia huyu ni mwenye dhambi, unasemaje amekuponya? Akamwambia sikilizeni niwaambie, kama ni mwenye dhambi sijui, msiniingize kwenye hiyo dhambi. Sijui kama ni mwanadamu, mimi sijui. Ninachojua ni kitu kimoja, nimekutana na huyu mtu, nimekutana na Yesu na amebadilisha maisha yangu. Ninachojua ni kitu kimoja, nilikuwa kipofu, sasa naona. Kwa hiyo nyinyi kama mnaona ni mzembe, mnaona ni kama ni mwanadamu, mnaona ni mwenye dhambi, sitaki kujua. Ninachojua ni jambo moja tu mwenzenu, nilikaa kwenye dhambi, leo nimeokolewa. Nilikuwa kipofu, leo naona. Hayo mengine mtajua wenyewe. Mimi nilichoamua kumfuata aliyeniponya. Sio kila mtu atakubaliana na Yesu uliye naye. Wengine watakwambia unapoteza muda, huyo Yesu ndio nani? Ana nguvu gani? Lakini wewe shikilia imani yako ya kwamba huyu niliyemwamini ni kweli naamini, hichi ni ambacho nimekichagua, sio kitu kibaya, ni kitu ambacho ni chema. Kwa hiyo hata kama wengine wakatae, wengine waseme Yesu sio Bwana, lakini mimi nitasimama, nitasema Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Wengine mtamkataa, lakini mimi sitamkataa. Wengine mtampinga, lakini mimi nitamkubali. Kwa nini? Kwa sababu amekutana na maisha yangu. Wengine wanaweza wasione umuhimu wa huyo Yesu, lakini mimi niliyekutana naye siwezi kumwacha. Nitamkiri mbele za watu. Na huyu mtu anatufundisha kumkiri Yesu hata kwa watu wasiomwamini, kumkiri Yesu hata kwa watu wanaomkataa. Wewe simamia imani yako. Wao wakisema wamwamini, waambie mimi namwamini na ninashikamana naye na ndiye Bwana wangu na sitamwacha. Wewe ukimkataa, mimi ninamkubali. Wewe usipomwamini, mimi ninamwamini. Na Biblia inatuambia alisimamia msimamo wake mpaka wale watu wakaondoka, maana lengo lao walikuwa wanamsonga songa ili aachane na Yesu. Lakini aliposimamia imani yake, Biblia inatuambia wenyewe wakaona haya, wakaondoka zao. Kwa nini? Kwa sababu aliweka msimamo juu ya imani yake, ya kwamba huyu niliyemwamini ni kweli naamini. Na Biblia inatuambia akawaambia, sitaki kujua hicho mnachokisema. Nyinyi semeni mtakavyosema, sio mwana wa Mungu sawa, sio Mungu kweli sawa, semeni mtakachosema, lakini mimi imani yangu ninaiweka kwake. Unajua saa nyingine unaweza ukakaa mahali watu wote walioko hilo eneo hawamwamini huyo Yesu wako, wanamsema vibaya, Wanamtamka vibaya. Sasa hayo maneno yao yasikufanya imani yako ikanyong'onyea. Yapushi imani yako, yainua imani yako, yasogeze imani yako juu, kuona ya kwamba wanaichochea imani yako kuzidi kumwamini Yesu. Wao wamkatae, wafanye watakavyofanya, lakini wewe weka imani yako juu ya Yesu. Na Biblia inatuambia mtu huyu aliweka imani kwa Yesu. Aliwekeza imani yake, akasema ameniponya. Hata kama nyinyi mnakataa, yeye ameniponya, yeye amenifungua. Nitaendelea kumkiri, nitaendelea kumtaja, nitaendelea kumsema. Na mimi ninakuombea Mungu aweke ndani yako msukumo wa kumkiri Yesu mahali popote unapokuwa. Mazingira ya ruhusu, mazingira yasiruhusu, ndani yako Mungu aweke msukumo wa kumkiri yeye hata katikati ya mazingira magumu. Hata katikati ya wasioamini, wewe peke yako usimame useme mimi namwamini Yesu. Wote wakatae waseme huyu hatumtaki, wewe simama sema Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Wetu wa mbinguni tuko mbele zako.
Tuko mbele zako.
Mungu wetu, Baba yetu, tuko mbele zako.
Tuko mbele
Baba, tuko mbele zako.
Tuko mbele zako.
Tuko mbele zako.
Tuko mbele
Oh, tuko mbele zako.
Tuko mbele
Tuko mbele zako. Yesu, tuko mbele zako. Kweli tuko mbele zako. Yesu, tuko mbele zako. Baba, tuko mbele zako. Yesu, tuko mbele zako. Tuko mbele zako. Yesu, tuko mbele zako. Bwana, tuko mbele zako. Oh, tuko mbele zako. Oh, tuko mbele zako. Baba, tuko mbele zako.
Tuko mbele zako.
Tuko mbele zako.
Tuko mbele zako.
Tunaachilia moto, roho za mapepo, roho za majini, nguvu za giza, haya achia, haya achia, haya achia mapepo yote, mapepo yote kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, yaliyopiga akili yake, yaliyopiga ufahamu wake, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Roho za majini, haya toka, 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 toka. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Kila pando la giza linaondolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Afunguliwe sasa, afunguliwe sasa, afunguliwe sasa akili zake, ufahamu wake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu
iliyosimama kwa ajili ya huyu mama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho ya magonjwa ikamwachie, ikamwachie, imwachie sasa. Roho ya mateso ikamwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia. Tunaachilia moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, ipite kwa huyu mama. Haukai hapa, haukai hapa, umemtesa miaka mingi. Achia huyu mama kwa Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite sasa, ipite sasa. Moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba. Madhabahu ya kwenu naibomoa sasa kwa jina la Yesu. Toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka, toka, toka. Toka, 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 toka. Roho ya uchungu kwa jina la Yesu, toka, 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 toka.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Yandarabosakarianda rapakosanda rabosaka yapakosanda rabosaka rapakosanda rabosaka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu.
Roho ya magonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Nguvu ya Mungu juu ya kila nafsi, nguvu ya Mungu juu ya kila nafsi.
Yesu Kristo. Yandarabosaka, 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 rianda rapakosanda, rapakosanda.
Yes.
Anyosha mikono juu, tunyoshe mikono juu namna hii.
Usinyamaze, usinyamaze, endelea kuomba.
Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, usirudi kule. Nyosha mikono juu, sema: E Bwana Yesu, ninakushukuru majira haya, majira haya umetupa neema ya kusogea kwako kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninakushukuru majira haya, majira haya unatupa neema ya kusogea kwako kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu iliyoshikilia uzao wangu, uzao wangu, kila madhabahu iliyoshikilia uzao wangu, watoto wangu, ninaivunja, naivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaibomoa hiyo madhabahu, hiyo madhabahu.
Kila madhabahu iliyoshikilia uzao wangu, uzao wangu, kila madhabahu iliyoshikilia uzao wangu, watoto wangu, ninaivunja, ninaivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaibomoa, ninaibomoa hiyo madhabahu kwa jina la Yesu.
Roho za magonjwa zikaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Zikaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hauna nafasi kwenye maisha yangu, hauna nafasi kwa watoto wangu, hauna nafasi kwa mume wangu, kwa mke wangu, hauna nafasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hauna nafasi kwenye maisha yangu, hauna nafasi kwa watoto wangu, hauna nafasi kwa jina la Yesu. Hauna nafasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninabomoa hiyo madhabahu na sadaka zao walizotoa, ninalipa hiyo damu ya Yesu kwa jina la Yesu.
Ninabomoa hiyo madhabahu walizotoa, ninalipa hiyo damu ya Yesu kwa
Haleluya, haleluya. Kazini yako Bwanangu tunayoifanya, hakuna anayeweza kuvunja kazi. Ni kama punje ya mbegu ikiwa ndani ya mchanga, inakufa kwa kuoza na yabadilika inaota ya kuwa na kuzaa. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, niendelee kuwashukuru kama alivyosema mwenyekiti wa uinjilisti, kama alivyosema mwinjilisti wa mtaa, kama alivyosema katibu. Ni tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Hii kazi mlioifanya sio bure. Amen. Kuna kitu kilichofanyika tangia juzi. Nilikuwa naongea na wainjilisti nikasema kwa kweli tunakwenda kumuona Mungu kwa viwango vingine. Amen. Kazi mlioifanya tangia Mlali, tukaenda jana Funguka, tukatoka tulikuwa Funguka na Sayuni Mindu, na leo tuko hapa Mlali Kipera, kesho tunaenda Kilimahewa. Kazi yetu sio bure. Amen. Na nimekuwa nikimwomba Mungu asiwapungukie.
Wale wanafunzi mliotoa muda wenu kuacha masomo kuja kwenye huduma hii, Mungu akayakumbuke masomo yenu. Mlioacha kazi kuja kwenye huduma hii, Mungu akawazidishie kule kazini. Wale mlioacha biashara na ujasiriamali wenu kuja kwenye huduma hii, Mungu asiwapungukie. Mungu akawakumbuke, kwa sababu kitu mnachokifanya ni cha muhimu sana. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Tunakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi tangia tulipoanza wiki hii ya uinjilisti katika usharika wetu wa Mzumbe. Umetuongoza, umetubariki katika mitaa yote tuliyoitembelea. Na leo tuko katika mtaa huu wa Kipera. Tunajiandaa kwa ajili ya kesho kuelekea mtaa wa Kilimahewa. Tunaomba Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni ukatutangulie. Usituache na wala usitupungukie. Mkono wako uende pamoja nasi, uso wako uende pamoja nasi. Utuinue kutoka viwango hivi kwenda viwango vingine. Bariki na usharika wetu na mitaa yetu. Bariki washarika wetu wote, ndugu na jamaa tunaohusiana nao kwa imani moja, kwa njia ya kujenga mwili wa Kristo katika eneo hili ambako tunaabudu. E Bwana, ukatulinde, ukatutunze pamoja na makanisa yote. Kaondoe kiambaza cha madhehebu, ukalete Mungu umoja ule ambao ulituachia ulipokuwa unaondoka hapa duniani. Ukasema tuwe na umoja kama wewe Baba ulivyokuwa na mwanao mkiwa wamoja. Utulinde, ututunze Kristo uliye asili ya huduma hii, na sisi tukajue ujapo mara ya pili kulitwaa kanisa, tutoe hesabu kwa yale yote uliyoyatenda katikati ya maisha yetu. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana, watu wa Mungu.
Naweza, naweza, hakuna jambo hilo gumu la kukushinda. Yesu, unaweza, unaweza, unaweza.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuchukua nafasi kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya usharika wetu wa Mzumbe ambao umeungana na mitaa mbalimbali kuwa na juma la uinjilisti. Na tumepita kwenye mitaa mbalimbali na hatimaye leo imekuwa ni mtaa wa Kipera. Tumemuona Mungu tulipotoka kuwapitia mataifa kuwaelezea habari za ufalme wa Mungu. Tumeona namna ambavyo watu wamepokea hii habari njema na kila sababu ya kumtukuza Mungu na kumuinua Mungu kwa ajili ya hili juma la uinjilisti usharika wetu wa Mzumbe. Mungu ambariki sana mchungaji kiongozi, Mchungaji John Mugisha, kwa wazo hili jema ambalo lilikuwa ndani yake akatushirikisha wote wainjilisti. Mungu ambariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mwalimu Shubira Kibila. Leo tulikuwa hapa mtaa wa Kipera kufanya uinjilisti. Kwa kweli tunashukuru sana Mungu, tumemuona Mungu. Watu wengi wameweza kufurahia na kumrudia Mungu na kuokoka. Kwa kweli Mungu ni mwema, tunashukuru sana. Amina.